Tumeweza kuwa na timu na tumeweza kuandaa vitu vyetu kwa muda ambao sisi tumeamini umetutosha na imewafikia watu wengi, wapenda burudani, wadau wetu na familia yetu ya Kitambaa Cheupe kwa ujumla. Kwa hiyo nikiwa kama coordinator mratibu, mbele yenu ni management, japo haijakamilika, yani management ni kubwa sana. Kwa hapa tuna manager pale, manager Ben kutoka Tabata, tuna manager Samuel kutoka Sinza, lakini pia kwa kipekee naomba nimkaribishe sasa entertainment manager Mr. Corbin kutoka Kitambaa Cheupe. Yeye atakuwa na ya kusema, kisha atamkaribisha Madam CEO atuelezee kwa hiki ambacho tunaenda kukizindua leo kwa ujumla, dhumuni ni nini na kwa nini tumewaita hapa. Taarifa izidi kuwafikia wadau mbalimbali nje na ndani ya Tanzania. Karibu Mr. Corbin.
Okay, tuko vizuri jamani. Kwa majina naitwa Corbin Komba, ni entertainment manager wa Kitambaa Cheupe brand, na kama tunavyojua Kitambaa Cheupe bana, hatunaga show ndogo kwa kadri miaka 5 sasa hivi. Na once ukianza kuzungumzia burudani kwa upande wa vibe, wote tunaelewa kuwa we are the vibe. Na kwa upande wa sekta yangu mimi ya burudani, kauli yetu ni moja, hatuongeagi sana. Sisi shughuli yetu ni kufumua tu na kudeliver quality ya burudani. So kwa hiyo kwa kumalizia hapo, ningeomba kumkaribisha Madam CEO. Karibu madam.
Asante. Okay. Haya, kwanza jamani, kabla ya yote napenda kuwashukuru kwa mwitikio wenu mkubwa. Najua mna kazi nyingi, kuna events nyingi, leo ni Ijumaa, lakini mmeweza kugawa muda wenu na kuja kwenye e-press kutusikiliza sisi. So thank you very much. Labda nijitambulishe, naitwa Jessica Kikumbi. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Kitambaa Cheupe. Kitambaa Cheupe ina kampuni tanzu nyingi. Tuna Kitambaa Cheupe Bar, tuna bar mbili, Kitambaa Cheupe Tabata na Kitambaa Cheupe Sinza. Lakini pia tuna kampuni ya mikopo nayo ina branch mbili. Branch moja iko Goba, nyingine iko Mafinga. Lakini pia tuna project mpya ambayo ina real estate, Kitambaa Cheupe Real Estate. Inajishughulisha na mambo ya nyumba. Hiyo tutakuja kuizungumzia siku nyingine. Lakini today nimeona kitu teasers nyingi zinaongelea tufumue. It's Monday. Na kila mtu anajiuliza kuna nini, kuna nini, kuna nini. So labda tu niweze ku reveal kwamba what it is Monday ni kitu gani. It's Monday ni kitu gani. Tunazindua programu yetu mpya ya burudani inaitwa Boss Monday. Kama unavyoona tumevaa t-shirt imeandikwa Boss Monday. Yeah. Boss Monday ni programu yetu mpya ya burudani ambayo inawapa fursa watu wa sekta binafsi. Kuna watu wa sekta binafsi ambao wako very busy kwenye weekend. Watu kama ma MC, watu kama maphotographer, watu kama madalali. Unajua dalali anaweza akauza nyumba yake siku yoyote ile. Yaani inaweza kafika Jumatatu kashabutua dili lake la nyumba, kashapata commission yake, ana hela zake. Kwa asubirie mpaka weekend kula bata, haiwezekani. Kuna ma MC, wao weekend zote wako busy. Kwa hiyo ikifika Jumatatu yeye anataka kurelax. Kwa hiyo hawezi kusubiri mpaka weekend kwa sababu yeye weekend yuko fanyaje? Yuko busy. Kuna watu wanasikilizaga michongo yao tu huko mtaani, unajua eh? Na wengi tuko hivyo. Unasikilia mchongo wako umetiki, mchongo umetiki, umepata zako commission Jumatatu. Unataka yani burudani usubirie mpaka Jumamosi, Jumapili, haiwezekani. So tuko na hiyo fursa, kuna watu wengi sekta binafsi nyingi sana. Ikifika Jumatatu wamechill, wana hela zao, wako tu nyumbani. Ma CEO, yani yeye CEO anafanya kazi muda wote. Huwezi kumwambia CEO aje Jumatatu mpaka Ijumaa ndio afanye kazi. Yeye CEO anaweza kaamua kufanya kazi weekend, anaweza kaamua kufanya kazi Jumatatu, anaweza kuamua kufanya kazi Jumatano. So yeye anajipangia muda wake kufanya kazi. Kwa hiyo nikaona kwa nini tuwalimit watu waje Ijumaa tu, Jumamosi na Jumapili, yani ndio ile bata kubwa la nini na nini. So no, we said no. So we decided kwamba Tunazindua hii program inaitwa Boss Monday na uzinduzi wake utafanyika tarehe 7 mwezi wa 8 katika baa zetu za Kitambaa Cheupe Tabata na Kitambaa Cheupe Sinza. Kwenye uzinduzi huu tutakuwa na ma DJ wakubwa ambao baadaye watakuja, si ndio? Tutakuwa na ma DJ wakubwa kabisa Tanzania ambao watakuja kuizindua hii burudani. Upande wa Sinza kwa wajanja, wanaojiitaga kwa wajanja, huko wanajiita Sinza kwa wajanja, tutakuwa na DJ Buff, mzee wa maokoto, tajiri ana baya. Lakini upande wa Tabata tutakuwa na Kichaa Omi Crazy. Yaani yeye anajiitaga Omi Crazy. Tabata kule wanajijuaga wenyewe, wanasemaga wananchi yao Tabata kwa Walabata.
Pata kwa Labata.
Kwa sasa kote kuwili tutazindua program. Sasa tutajua kati ya Tabata na Sinza wapi kutakuwa kuna vibe. Lakini nani wa kuamua hilo bato? Wananchi wenyewe, wana Kitambaa Cheupe, wateja wa Kitambaa Cheupe. Karibuni sana tarehe 7 mwezi wa 8 kuzindua programu yetu ya Boss Monday. Mtaamua wenyewe muende Sinza au muende Tabata.
Asante. Inakuaje mazee? Aisee, Jumatatu ndo hii inakaribia. Tajiri niko tayari. Sema ndugu yangu sijamuona hapa. Lakini sio mbaya, tutaonana. Yeye yuko Tabata, mimi niko hapa, si ndio? Kitaeleweka. Jambo litaeleweka.
Basi una kipi cha kuahidi wanasinza kwa siku ya Jumatatu ya Boss Monday?
Jumatatu kama Jumatatu aisee, hamna mbambamba, ni kazi kwenda mbele. Ni mziki, ngoma, ngoma, mziki. It's a boss man, yani tunakula kitajiri kama inavyotakiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.